Maafisa wa jeshi nchini Burkina Faso wametangaza kuchukua udhibiti wa nchi katika mapinduzi ya pili mwaka huu, wakidai kurejesha amani katika nchi hiyo. Kupitia taarifa iliyosomwa katika kituo cha televisheni cha serikali, jeshi limetangaza kumuondoa Luteni Kanali Paul Henri Sandaogo Damiba, ambaye aliingia madarakani kufuatia mapinduzi ya mwezi Januari. Jeshi linamtuhumu Damiba kushindwa kukomesha uasi wa makundi ya kigaidi. Kapteni Ibrahim Traore mwenye umri wa miaka 34 ndiye ametangaza kama kiongozi mpya wa nchi hiyo. Jeshi pia lilitangaza kufungwa kwa mipaka kuanzia usiku wa manane, pamoja na kusitishwa kwa katiba na kuvunjwa kwa serikali. Jumuiya ya kiuchumi ya mataifa ya Afrika Magharibi ECOWAS imelaani mapinduzi hayo.